Watu wengi vifungo ambazo wako nazo haziko kwenye mwili, lakini ziko kwenye akili zao. Ndio maana kunafaa kuwa na deliverance of mindset, ufungue watu akili zao. Nimekuambia kwamba wazungu walishaenda kwao ambao walikuwa wanatucolonize, lakini leo hii kuna watu ambao wanajua kwamba lazima wakae katika kifungo miaka yao yote. Maana kitu kimoja ambacho wazungu walifundisha Waafrika ni kwamba lazima usome, ukimaliza masomo uende uajiriwe, vitu kama hizo. Hawakuwafundisha kuanzisha vitu vyao, waliwafundisha kukaa kwenye vifungo chini ya watu miaka yao yote. Ndio maana Yesu anapokuja mara ya kwanza anasema kifungo kile ambacho nataka niwafungue. Anasema kwamba kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 18 anasema kwamba kuwatangazia waliofungwa, sio kuwafungua, kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao. Kuna watu wanataka kutangaziwa kwenye masikio ndio wasikie kwamba tayari uko huru, hakuna kitu ambacho kimekufunga. Hawahitaji kufunguliwa, maana tayari walishafunguliwa kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika hakujibu malalamishi ya Gideoni, maana Gideoni alikuwa amefungwa mindset. Lakini malaika alimpea assignment, akamwambia kutoka hapa sasa unaweza ukatoka uende ukawakomboe, maana tayari umefunguliwa. Anamwambia mstari wa 14 kile kitabu cha Waamuzi 6, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawakomboe Israeli na mkono wa Midiani. Je, sio mimi niliyekutuma? Baada ya kuwa malaika amemalizana na ile madhabahu, akamwambia kwamba enenda kwa uwezo wako huu. Ina maana kwamba ule uwezo ambao Gideoni alikuwa ameumbiwa nao haukuwa uwezo wa kupepeta ngano, lakini ulikuwa ni uwezo wa kuwakomboa wana wa Israeli. Lakini alikuwa reduced na ile madhabahu ambayo ilikuwa chini ya mwaloni, kiasi kwamba ikamwaminisha kwamba yeye ni mtu wa kupepeta ngano tu, mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuangalie wewe mstari unafuata. Maandiko yasema hivi, mstari wa 15. Akamwambia, "E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu." Danieli anasema kwamba tazama, Bwana, nitawaokoa hao Israeli kwa namna gani? Anamwambia Mungu ya kwamba tazama, mimi ama nyumba yangu ndio maskini katika nyumba za Manase, katika nyumba ya Manase. Lakini mimi sasa katika familia yangu ndio mdogo kabisa. Ile madhabahu ilikuwa imehakikisha kwamba imeondosha sura na muonekano wa Gideoni kiasi kwamba haonekani kama anaweza kuwa mfalme. Ilikuwa imemuondolea muonekano kiasi kwamba hata yeye mwenyewe akijiangalia alikuwa amejiweka kwenye nafasi ya kupepeta ngano tu. Madhabahu ikimfunga mtu kwa wakati mrefu, pamoja na kuita kufunga mindset, lakini pia huwa inakuondolea mazingira yako, kile ambacho kinaweza kukusaidia kuwa kile uliitwa kufanyika kwenye maisha yako. Itaondosha pesa ambazo zitakusaidia kwenda kwenye hatima yako. Inahakikisha kwamba imekufanya kuwa mdogo kabisa. Ujue nyumba ya wafalme inafaa kuwa ni nyumba ambayo iko na pesa, maana hakuna mtu ambaye anaweza akamiliki taifa bila kuwa yeye ni tajiri. Ndio maana maandiko yanasema kwamba tajiri umtawala maskini. Lakini ule utajiri wa Gideoni ulikuwa umeondoshwa, akafanywa kuwa maskini, akafanywa kuwa mtu wa kawaida, ili kwamba asije akawa na muonekano wa kutawala tena. Lakini pia akawa reduced, akawa ndiye mdogo katika nyumba ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 16 maandiko yanasema hivi, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nao utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Kwa lugha rahisi, Mungu alikuwa anamwambia Gideoni ya kwamba kama ukienda kwenye hii vita ukiwa tu peke yako, utawapiga Wamidiani peke yako.
Kama Gideoni angemwelewa Mungu kile anakizungumzia, kwamba ako na nguvu ya jeshi, ako na nguvu ya kupigana kama mtu mmoja, angeenda kupigana hata peke yake. Ndio maana ukisoma hiyo story ikishuka, utakuja kuona kwamba baadaye Gideoni kuna vitu ambavyo aliambiwa na Mungu kwamba achunje watu ambao walikuwa na woga, mpaka akabakia na watu 300, watu waliokuwa na woga, akawapeleka kwenye maji, walipokunywa hivi hivi watu wakachunjwa. Baadaye akabakia na watu 300. Walipobakia watu 300 ndio walienda kupigana na Wamidiani. Maandiko yanasema kwamba walipokuwa wanapigana na Wamidiani kule, alienda akapuliza tu tarubeta, ambao tarubeta angepuliza peke yake. Wamidiani wakaanza kupigana wao wenyewe, wakapigana. Lakini usiku alikuwa ameota ndoto ya kwamba mkate wa shairi ukiwa unapiga kambi ya Wamidiani, na wakaitafsiri ya kwamba huyu ni Gideoni atakuja kutupiga. Kwenye kile kitabu cha Gideoni mlango wa 7 pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikosa kujiona vile ambavyo Mungu anakuona, unaweza ukakosa kupata kile ambacho Mungu anataka ukipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unaona mambo yakiwa magumu, maana hujayaona na hujayaelewa kulingana vile Mungu anataka uyaelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama angekuwa ni mchungaji anamueleza maneno haya Gideoni, nina imani ya kwamba Gideoni angeweza kumwamini. Ndio maana malaika alitumwa mwenyewe ili akuje kumweleza. Maana Gideoni alikuwa amefungwa mindset, akafungwa kiasi kwamba hata akawa maskini kiasi kwamba hakuna kitu anaweza akakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukimalizia, nataka tumalizie na ule mstari wa 23 kushuka. Maandiko yasema hivi: Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiongope, utakufa. Mstari wa 24 unasema hivi: Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akiita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra wa Abiezeri. Ehe. Nataka tuende mstari wa 25, asema hivi: Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketeza kwa kuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yasema ya kwamba baada ya kuwa Gideoni amekutana na Mungu na akamweleza maneno kama yale, baadaye akadhihirishiwa kwa ishara fulani, ukisoma kule nyuma kwamba huyo ni Mungu alikuwa anamuongelesha kupitia kwa ile chakula alienda kutengeneza, na kwa sababu Mungu ni moto ulao, akakuja akakula kile chakula ambacho kiliweka juu ya mwamba, ambao mwamba ni Yesu. Maandiko yanasema kwamba Mungu akamwambia, ende utengeneze madhabahu sasa, na uharibu ile madhabahu ya baba yako. Akamwambia, chukua ng'ombe wa miaka 7 uende ukavunje ile madhabahu ambao baba yako alikuwa ameitengeneza, ambayo ilikuwa ni madhabahu ya Baali. Tunapoongelea kuhusiana na Baali, tunaongelea kuhusiana na Mungu, lakini Ashera ilikuwa ni sanamu ambayo ilikuwa ni sanamu ya kike. Kwa jina lingine ilikuwa inaitwa Ashtoreth. Ni sanamu ambayo ilikuwa imetengenezwa na mwili wa inafanana na mwanamke. Akafanya hivyo. Maandiko yasema kwamba alipofanya hivyo watu wa mji wakamuinukia, lakini walipomuinukia baba yake akasema ya kwamba huyo Mungu alifaa kupigana Danieli na Gideoni yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hapo ndio nafika, na Bwana Mungu atusaidie sana kuelewa hii topic ya madhabahu, lakini pia atuwezeshe tukapate kujua mengi kuhusiana na an altar, kwa sababu watu wengi wamefungwa na madhabahu. Kama vile unaona Gideoni alikuwa amefungwa, but you are going to be delivered in Jesus mighty name. Roho Mtakatifu wa Bwana Take over in the name of Jesus.